Halo mama mkwe. Msichana wako alifika. Mke wangu alifika huko. Na si tulikuwa tumekubaliana wafaa mkuja na barua kutoka kwa chief na akuja na wazazi. Mbona alikuja tu peke yake? Anyway, sitamrudisha saa hii kwa sababu baridi ilikuwa inanisumbua kidogo. Acha nikaekae naye kwanza and then baridi ikiisha nitamfukuza akuja na hizo vitu. Hata hamkumtuma na kuku. Anyway, sasa venye amefika hata tayari ashakosana na jirani hapa. Kuna jirani hapa ni mjamzito na kimbelembele ya bibi yangu unajua sasa ilimpeleka kwa jirani. Unajua jirani alikuwa anakula hii udongo hii yenye wanawake wanapenda kukula wakiwa wajawazito. Hii mawe hii mawe hii. Sasa jirani alikuwa anakula alafu bibi yangu akaenda akamwambia aache kukula hiyo udongo. So huyo jirani akamuuliza kwa nini? Akasema ati wanawake wote wenye wanakulanga hiyo udongo ama hiyo mawe huwa wanazaa watoto wenye wanafikiria tu mjengo mjengo tu, hata kichwa yao inakaa tu kama sururu. Sasa huyo jirani akakasirika. Imeleta shida sana kwa ploti. So hata ndio tumemaliza kuongea maneno but bado haijatulia kabisa. Hata sahii sasa amesema ati tutoe mattress kwa kitanda tuweke chini ya kitanda. Ati anataka tufanye hivyo ndio ati mosquito zikikuja zisitupate kwa kitanda, so ziende zikikaukanga na huko. Sasa hata mimi sijui, yani huyu msichana okay, nampenda yes, lakini sasa hapa penye ananifikishanga ananikosanisha na majirani. Anyway, wacha kwanza nikaekae naye kidogo, but hii msimu wa baridi ikiisha tu namrudisha kwenyu kwanza. Lazima kuja na barua ya chifu na kuku na mahindi. Mama mkwe, hiyo hapana, hiyo ilikuwa ni punishment. So unajua ilikuwa kama suspension. So hizo ni vitu lazima akuja nazo. We wacha tutaongea wakati mwingine. Nikutumia kitu? Wa, sahii niko mbaya, wacha nikufulizie 30 bob. Hautaki 30 bob, unataka ngapi? Ati 800? Aenda akikaukia huko na yeye pia. Ai, tawacha pia nimzimie simu. Hata wacha nizime kabisa.